Ladies and gentlemen, welcome to Vox Politica, the Kenyan #1 YouTube political channel where we unpack Kenya's biggest political headlines. In this video, we are diving into looking at William Ruto's elaborate plan to remove Cecily Mbarire as the chairman of the UDA party. Some time back in January, immediately after impeaching Rigathi Gachagua, William Ruto's first stop was in Embu County, where Cecily Mbarire, who is the chairperson of UDA, is the governor. In that visit by William Ruto, he was heckled in Embu.
Watu wa Embu, mimi nataka kwanza niseme asante sana kwa kutukaribisha hapa Embu siku ya leo. Na mimi nataka niwaeleze, mimi nimekuja Embu mambo manne ya muhimu. Mambo manne ya muhimu. Jambo la kwanza, nimekuja hapa maneno ya stima. Watu wa Embu mliniambia ya kwamba hapa Embu bado tuko na watu wengi hawana stima. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nimekuja hapa ili tuhakikishe watu wa Embu ambao pole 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 pole.
And that heckling did not go along well with William Ruto. And I believe that that was the very day that Cecily Mbarire's fate was sealed by William Ruto. After the heckling, the current TP Kindiki warned Cecily Mbarire.
I met with my sister Cec, the governor of Embu, who is also my sister and somebody I love and somebody we've walked a long journey together politically. Kamwambia sasa, wacha nikuongeleshe my sister, not as the deputy president of Kenya. Wacha nikuongelesha kama ndugu yako and your age mate. And you will do nothing about what I'm going to tell you. Amuuliza governor, how is it possible? You're the national chairman of UDA. You are a UDA governor and the national chairman of the ruling party. Your party leader, the president, comes to your hometown and is heckled. What reason do we have to have you on board as a... Yeah? How is that possible? It's not possible. Yeah. Vijana wanapigia rais hapo kelele ati rais amesema kitu ambayo labda hawapendi.
And yesterday, ladies and gentlemen, Cecily Mbarire responded and she warned them that not to dare her because she is a senior politician and she understands the politics of Embu. She exploded.
Mimi mnajua mimi ni chairperson wa UDA party. Na kama kuna mtu amepigwa juu ya kusupport serikali ni mimi Karinda. Ndivetwe ngathira lakini tendira ngai aikuo. Lakini nimeanza kuona kuna watu wameanza kunipangia njama na ni watu wako kwa serikali ile mimi napigania kila siku. Those officers from Nairobi who are coming to Embu to hold night meetings to fight elected leaders. Na hawana heshima na wanajifanya wanaelewa siasa ya Embu kutuliko sisi. When we are working round the clock to fight for this government, tunaambia wakome. Wanajijua those officers. Na wakiendelea, I will mention them. Na niwaambie hivi, mimi ni wa before, nimekuwa katika siasa miaka mingi. Msiniletee, otherwise I will talk. Msiniletee vita kutoka Nairobi. Mniambie mmekuwa wapi wakati tumekuwa tukipigania William Ruto hapa Embu. Vita kubwa sana. Tukazunguka hii county na MCAs na deputy, tukisema kujeni tuingie kwa serikali tusaidie, tuweze kusaidika. Sasa mnatutolea vita Nairobi, mnatuletea hapa Embu. Sitakubali. You know yourselves. Dare you come back to Embu again. Tutaonana mundu kwa mundu. Nengoruta Karinda mbekere muvuto ndetili namwe.
Mwache kuniona kama mimi ni mtu holeo hivi hivi. Mutikambose ta maĩ maitũ mare. Mimi ni kiongozi elected by the people of Embu County and you are going to respect me. Mnipatie heshima vile nawapatia heshima. And do not take our support for President William Ruto for granted. Kama kuna shida, mtuite kwa meza, mtuambie kuna shida wapi. But msituletee vita hapa Embu. Sitakubali. Tembetikira, ni mwambitikiria. Mwaigua nauga mbu mugaoka kundethia. Mumere titwitikira mbara Embu County na titwitikira watu watukosee heshima. Ti mikutano ya usiku mkipangapanga huku na mtaki kuambia Mheshimiwa Muriuki, mko na watu mnachukua Mbeere South ati mkipanga, wengine mmechukua Runyenjes, wengine mnachukua wapi, hamtuambii. Ti nyinyi ndio mmejua siasa kutuliko. Shetani ashindwe. Niramera come baby come. Nyinyi officers, tutajuana na tutang'ang'ana, na msifikirie mimi ni mtu wa kunichukulia hivi hivi. I am a leader in my own right, and you will respect me and all the elected leaders in Embu County. Kama kuna shida, call us around the table, let us discuss it. But do not disrespect us. Because if you disrespect us, we will disrespect you in return. Na nĩ twĩcĩ siasa. Tutiakinya ava by mistake. We didn't get here by accident. We got here because we are leaders in our own right. So respect us. Asanteni sana, Ngai wa muoyo amũrathime.
Now, looking at why all this is happening, ladies and gentlemen, is because Cecily Mbarire could be crafting her own way of exiting UDA and joining Rigathi Gachagua. Because, you know, Cecily Mbarire will make more sense when she is on the side of Rigathi Gachagua as compared to being with William Samoei Ruto. And in fact, she might be afraid because as the ground is right now, if you are not going to be with Rigathi Gachagua, the chances that you are going to be elected in Mount Kenya is going to be very minimal. And therefore, she might be crafting her way out of the UDA party. Number two also, I want to believe that the William Samoei camp may be assured right now, or they have some fununu, that Cecily Mbarire may soon as possible dump them and join Rigathi Gachagua. And that's why Kindiki and the Ruku, the other guy who was elected into the ministry recently after Muturi was sent away, are the ones that are working underground to undermine Cecily Mbarire. And that might be the reason of all this sarcasm that is happening, ladies and gentlemen. Now, in the comment section, ladies and gentlemen, let me see what you think is the reason why all this is happening in Embu County. And let me also know whether you believe that Cecily Mbarire is going to support William Ruto in 2027 or she's going to go to Rigathi Gachagua's side. Until next time, this is Vox Politica.